Ambacho tunatakiwa tukifanyia tathmini na tafiti pia. Ukiangalia timu zile ndogo kwa maana daraja la pili zilizocheza na timu za ligi kuu na kupata nafasi, almost maamuzi yalikwenda kuamuliwa kwenye penalty shootouts. Yaani kwamba wame drive game imekwenda kwenye mikwaju ya penalty. Manake mwalimu wangu mmoja aliniambia pia, na napenda wengi wafahamu hili kwamba penalty, kama ile mikwaju ya penalty mitano mitano, kuita penalty si sahihi kwa sababu kuu mbili. Unaposema penalty unamwadhibu mtu kwa jambo alofanya. Sasa pale hakuna adhabu, ni jinsi ya kumpata mshindi kikanuni. Ndio maana anasema unaweza kutumia maneno mawili ya Kiingereza, unaweza kutumia kick from the sports arc, si ndivyo? Au ukaita kick from the penalty arc. Yaani kwamba pigo lile linapigwa.
Au tuseme mapigo matano matano, labda tuyaite tu hivi,
Ndio maana kuna neno la Kiswahili tunaongeza changamoto ya mikwaju ya penalti, kwamba kanuni ndio zinatudrive kwenda kule, lakini kuita penalty sio sawa, kwa maana hakuna adhabu.
kwa sababu hakuna kosa
Yes, hakuna kosa before. Ndio maana ile ya dakika 90 nadhani unaiona. Lakini tukiacha hapo ni kwamba wale wengi waliofuzu kwa maana madaraja ya pili haya, kwa mfano Mtibwa au Kitayosa anayemshinda Lipuli, unaona kwamba wengi wale wadogo walisukuma game kwenye mikwaju ya penalti. Yawezekana wao wamejiandaa vyema kuliko timu za ligi kuu kwenye engo hiyo, ndio maana nyingi zimekuwa zikiondolewa huko. Lakini tukija kwenye kitu ambacho kimetokea labda katika weekend hii, mimi bahati nzuri sana nimetizama mipira yote kwa ufasaha mkubwa siku ya Jumamosi. Simba akicheza na Mwadui, ilikuwa ni bonge ya game, game yenye ushindani pande zote. Kama haupo makini katika dakika ambazo Mwadui anaongoza, unaweza kushindwa kujua Simba yupi, Mwadui yupi, kwa sababu possession pia ilikuwa upande wao na walionekana kuchangamka sana. Lakini kuna muda upepo ukakata, Simba wakatumia principle ile ya ukubwa, na nilikuwa naongea na mtu mmoja kwamba haya makosa yanayojitokeza hapa, kama yakijitokeza mara kwa mara kwa upande wa Mwadui hawezi kuondoka na ushindi, kitu ambacho kilikwenda kutokea. Simba alitumia principle nzuri sana ya kwamba kama upo nyuma kwenye game, iaddress game kwenye kupata goli ili kufanya katika hafu ya pili iwe mpya kwenu nyote wawili, kuliko kutoka katika vyumba ukiwa unafukuzia matokeo yaliyopo. Nendeni mkasawazishe, tutafute magoli. Kwa hiyo Simba alipata goli dakika muhimu sana wakiwa wanakwenda katika vyumba vya kuvalia nguo. Tukija kwenye tukio kubwa la mchezo wa jana ambao wengi wameonekana kufurahishwa na kile ambacho amekifanya Bernard Morrison. Yes, na mimi niliandika kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwamba tendo hili nimelishuhudia likishangiliwa zaidi kuliko goli aliyofunga. Mimi niseme ukweli, kwa nafasi yangu ya kiualimu niko so disappointed kwa mchezaji yule kwa kile alichoweza kukifanya. Wengi hawatanielewa kwenye engo kama hii, lakini narudi kwenye kuconnect kwanza ile kauli yangu ya kwanza ya aina ya mashindano. Ni mashindano ya mtoano, ni knockouts, si ndivyo? Dakika ambayo anafanya yale masihara yake, ile art yake ya kucheza, anaamua kutengeneza mashabiki wake binafsi, alifanya katika dakika 77 na sekunde 20, ndio anapewa mpira mrefu kutoka kwa bwana mdogo Balama.
bado zaidi ya dakika 10
Una zaidi ya dakika 13 bado hujajumuisha dakika ambazo zitakuja kuwa za nyongeza. Kwa hiyo very risky kwa timu. Wengi wa wafuatiliaji wazuri wa mchezo wa mpira wa miguu watafahamu David Ginola anashindwa kucheza World Cup ya mwaka 94 kwa sababu kwenye qualification alichezea mpira siku timu ambayo ilikuwa inahitaji sare, na yeye alikuwa ni mtu mwenye artwork nzuri ya kuweza kucheza mpira. Timu iliamini kwamba kwenye kuutunza mpira tumpasie David Ginola.
wakicheza na Denmark, nafikiri Denmark
Yes. Yes, kwamba mipira yetu ili kuitunza tumpelekee mtu mwenye footwork nzuri, mwenye utaalamu mkubwa wa kuchezea. Sasa alivyochezea necessary opponent wakatafuta wakauchukua ule mpira wakiwa wanaamini wameshapata sare, wakaenda kuwafunga, wakakosa ku qualify World Cup ya mwaka 94.
au Nigeria, kombe la dunia mwaka 90 na ile wanakuja kupigwa 5, ilikuwa 98 nafikiri.
Yes. 98 ile na Denmark.
Walikuwa na nafasi ya kufuzu, lakini unakuta karibu nusu ya timu walikuwa wote ni kina Morrison.
Yeah. Yes, sasa walimu tunatofautiana philosophy. Yupo mwalimu asiyependa aina ya uchezaji yule kabisa. Yes, na kuna muda unashauriwa kuweza kufanya vile, lakini kwa mechi ya sura ya mtoano kwamba mathalan wale Tanzania Prison wangeweza kusawazisha labda goli moja afu wakapata labda set piece yoyote. Unajua set piece huwa zinabadili atmosphere ya mechi. Kwa hiyo ilikuwa ni hatari kwangu mimi, sikupenda sana na kile kitu ni kwangu ni kikawaida sana nilikuwa nikiona. Lakini ninafikiri ameadapt ile swaga ya South Africa ambayo tunaona kuna watu wawili alicheza nao pale Orlando Pirates. Kuna mtu anaitwa Thabo Rakhale, fundi sana kuchezea vile.
Wanaopita ukurasa wangu nimemposti huyu, lakini yupo gwiji mwingine anaitwa Tabo Kwilanke.
Ndio.
Ndio uchezaji wao ule. Sasa mimi kama mwalimu akiwa nikimwona anafanya kule kama bwana Ibrahim Kasuga kwenye timu yangu, namuita nje, pumzika wewe, football imekushinda.
Jeremia, football inahitaji kitu gani? Mashabiki wanapenda kitu gani?
Mashabiki wanapenda burudani na timu yao kushinda, lakini unajua kwa mchezaji ambaye amecheza muda mrefu South Africa, kwa vitu kama vile huwezi kuvishangaa, kwa sababu South Africa wenyewe wanaita shibobo, kwamba zile ni burudani ambazo zinafanyika mara nyingi timu inapokuwa inaongoza goli 3-0, 2-0 kama hivyo, 4-0, utavishuhudia sana. Kama unaangaliaga ile Absa Premier League utaviona sana ni vinafanyika hivyo vitu. Sasa kwa hapa kwetu kidogo imekuwa kama kitu kipya, kuna mtu anavyokuwa juu juu ya ile mipira na nini, lakini mimi hofu yangu ni kwamba kuna siku atakuja akakosea, alafu mashabiki tutakuja tutamlaumu, yani tutamgeuka. Hiyo ndo tatizo, mashabiki tutakuja tutamgeuka.
Mashabiki
Sasa hiyo ndo changamoto ambayo ipo kwa mpira wetu, lakini zile ni burudani, ila kwa sababu ni game ambayo alikuwa anaona wanaongoza, so yeye akaona ni rahisi kufanya vile, lakini sio vitu vya kuvi-entertain sana katika mechi.
lakini amejua
Labda ni mwalimu Sama atanisaidia na walimu wenzangu wanaotusikiliza huko majumbani, ni kwamba mchezaji kucheza kwenye individual skill. Amini, hakuna mwalimu aliyomkalisha chini yule bwa mdogo akamwambia saizi ukija mpira feint hivi, kanyaga juu, zunguka hivi, hakuna.
Ndio wewe unafanya hivi.
Ile ni special talent, ni kitu alichonacho, inborn ile tunasema. Lakini unapomsisitiza mchezaji mwenye art fulani ya kiuchezaji kutokana na kipaji chake, mwishoni muhimize kwenye kuconnect na kwa faida ya timu.
Lakini mwalimu alikuwa ameshaipa matokeo mwanzoni, kama sikosei, Ibra alikuwa anaongoza, alifunga bao kwa penalty, alitoa assist, akawa kwenye move wakati anatokea, kwa sababu ukiwa kwenye mazingira ambayo una move alafu unasubiri wenzako unawaita, unaweza kufanya hicho kitu.
No. Ndio. Naam. Ndio maana sasa
Na alitoa pasi ya kupoteza mpira, alikuwa kwenye eneo la
Sema
excellent, excellent.
kujimwaga.
ya kutoa pasi back pass.
Hapo kwenye kutoa pasi, ile pasi ilielekea wapi?
Sababu mtu aliyekuwa anakuja kufuata mpira, movement ya mpira, kwa sababu unapotoa pasi unaangalia mtu anayekuja ambaye ni mtu ambaye anataka kumpelekea mlengwa,
No, thank you. Yeah.
Kwa nini hakufanya attempt ya
Sasa
na mlengwa
kumpita?
ngoja nikukumbushe.
alikuwa wapi?
Na bad thing ni kwamba pasi yake ilikuwa ni ya nyuma ya zaidi ya mita 10 na kitu.
Back pass. Exactly kabisa. Nani alikuwepo upande wa juu?
Ngoja nikwambie.
Ndio.
Simba juzi katika mchezo wa Mwadui goli lao la pili, pale alipouchezea mpira ndio mwenzake alipiga cross na mtu akafinish kule. Kwenye situation ya jana kaipasia golini kwake. What happened, anachukua mtu kama Ryan Giggs.
Au cross ya Dium ilikuwa mbali.
Ameona mtu wa kumpelekea mpira.
No, yani pale kafanya manjonjo unnecessary, sio ya kiufundi, sio ya kuisaidia timu.
Lakini mwalimu Tichatigana, vile vitu vipo kwenye mpira na Yanga alikuwa anaongoza goli 2.
Naam.
Of course mimi siwezi kusema ni kitu cha kuentertain, lakini burudani kama zile kama unaona, kwa sababu unaangalia na aina ya timu pia unaocheza nayo kufanya vitu kama vile.
Kwa sababu kuna wakati timu katika mazingira hayo hayo timu inapoteza hata kama
Huwezi unakutana na mnyama unamfanyia vitu kama vile, vitatokea vitu vya tatu tatu. Nakumbuka Ngasa kuna kitu alishai kufanya, alipiga magoti juu ya mpira nadhani. Matokeo yake akatokea 3-3.
akafanya nini? Akaruka kigoti.
Kwa hiyo vitu vile sio unaangalia na nature ya game yenyewe unayocheza na muda ambao unao kufanya vile vitu.
Yeah. Sema mimi hili swala labda kwa mtazamo sasa wa jumla.
Kwa sababu umekuwa mjadala mkubwa sana mitandaoni na kila
Mimi nimeutazama kwa sura mbili. Kwanza nimetazama kama katika psychological battle, alafu pia nimetazama athari za soka la Kiingereza. Kwa nini nimetazama hivyo? Ukiangalia Yanga kwa kipindi cha karibuni, tuseme miaka hii miwili, imekuwa kama inakosa kitu cha kufurahia sana. Sasa Simba pia wamekuwa na mambo mengi ambayo yamekuwa yanaumiza Yanga. Sasa hii imetumika kama katika namna tu ya mashindano ya kisaikolojia. Sasa bahati mbaya imeenda kuteka hata ambao sikutarajia kama wangeingia kwenye huo mtego.
Kama nani?
Alafu napokuja kuwa gumzo kwa nchi nzima.
Kama nani? Kama Haji, si useme Haji Manara au
Uliona baada ya kuwa tu ile tukio limetokea watu wameanza kuposti na nini na nini, alifululiza naye kutuma.
mpaka leo.
Kwa hiyo mimi naamini ilikuwa tu ni psychological battle. Nasema pia athari ya soka la Kiingereza kwa nini? Mimi wakati nakuwa nafuatilia mpira, hivi vitu tunavyoviona vilikuwepo na ilikuwa ni sehemu ya nini? Ya burudani na watu walikuwa wanafurahia. Ukitazama, ukienda hata Latin America, vitu hivi vinafanyika na watu wanavitazama kama sehemu ya burudani. Kwa hapa Tanzania wachezaji wa aina hii wengi tulikuwa tunawapata kutoka Kigoma, ndiko walikotoka watu kama kina Wastara Balibali, kina Muoza Bonga, kina Selemani Mayai, sio Ali Mayai, Selemani alikuwepo mwingine alikuwa anafanya hivyo pia.
Yeah. Naam.
Kwa hiyo ni mambo ambayo yapo. Ukija upande wa Latin America, kwa Brazil tumewaona walikuja wa namna hiyo wengi, kina Robinho, Denilson, Kina Gaucho, hata ukitazama na wengine wengine tulikuwa na kina Redondo, wameyafanya sana yote.
Yeah. Yeah.
Kwa hapa Tanzania pia nakumbuka kuna mtu mmoja mpaka nilikuwa nimekata picha yake nimebandika kwenye daftari langu la hesabu nilikuwa darasa la 5. Alitokea Lipuli nafikiri miaka hiyo, Venance Moto Killer. Nilikuwa nayo picha yuko hivyo hivyo juu ya mpira. Nafikiri nikilitafuta daftari langu hata leo naweza kulipata.
Fundi kweli kweli.
Kwa hiyo hivi vitu vilikuwa vipo, yani sio kwamba ni vipya sana.
Na.
Ya Ngasa pia amekuwa anafanya, hata Niyonzima amekuwa anafanya. Sema hili tu limekuzwa kutokana na
Sio kwa sababu na usajili ni ingizo jipya.
si ndio, ni saikolojia sasa. Yani ni namna tu ya kuchoma upande wa pili. Sasa walilengwa wachomwe Simba, lakini sasa naona wachomwaji wamekuwa wengi zaidi. Lakini labda upande alichongea upande labda wa nani, Jeremia.
Basi tusemaje?
Na.
Kitu hiki hata mimi sema neno alilolitumia lina maana mbili tofauti. Alisema sio kitu cha kuentertain. Nafikiri alimaanisha sio kitu cha kukipa kipaumbele au kukifurahia.
Kipaumbele zaidi. Kwa sababu
Hakumaanisha sio cha kuburudisha. Hicho ni kitu cha kuentertain lakini sio cha kuentertain.
Maanisha hivyo. Maanisha hivyo. Maanisha hivyo.
Mimi naona hatari yake ni kwamba kwa sababu wa utamaduni huku haupo, ukifanya vile inatafsirika kama ni dhihaka au dharau. Ni hatari kwake yeye binafsi dhidi ya mabeki anaokutana nao.
Okay.
Ndio hicho ninachotazama. Lakini pia alikokuwa upande Mwalimu Tigana, na hiki kitu pia kina hakipigiwi chapuo kwa sababu moja, inaweza ikachafua atmosphere ya uwanja au ikaleta hali sio nzuri uwanjani. Ndio maana hata aina fulani za ushangiliaji zimekuwa zinazuiwa.
Pigwa marufuku.
Tuliona kama Adebayo wakati fulani alipewa adhabu na kwa hiyo anapofanya hivyo ni hatari kwa yeye binafsi, pia ni hatari kwa atmosphere nzima ya uwanja.
Amefunga alikuwa timu yake ya zamani. Hii ni Kipenga ya EA Radio kutoka Mikocheni, Dar es Salaam. Ibrahim Kasuga katulia kimya, ana story yake anaifuatilia inaendelea kwa mitandaoni. Bwana, ratiba raundi ya 5, Yanga dhidi ya Gwambina, Stand United dhidi ya Simba, Kagera Sugar na KMC, Ndanda dhidi ya Kitayosa, Mbeya City dhidi ya Namungo, JKT Tanzania dhidi ya Alliance FC, Panama dhidi ya Sahare All Stars na Ihefu dhidi ya Azam FC. Iringa mpo tayari? Ibra upo tayari? Kamwene. Bwana, baada ya kampeni ya Namthamini kuzunguka shule mbalimbali za sekondari Tanzania, mwaka huu break ya kwanza ni mkoa wa Iringa kugawa taulo za kike kwa wanafunzi wa kike wenye uhitaji. Timu ya EATV itakuwa Iringa kuanzia Jumanne, yani kesho ya tarehe 28 mwezi wa kwanza 2020 mpaka Ijumaa tarehe 31 mwezi wa kwanza 2020. Kwa mchango au matangazo wasiliana nasi kwa simu namba 0787 63 33 19, 0787 33 0787 kumradhi 63 33 13. Namthamini nasimama naye. Kumbuka hii ni EA Radio na hiki ni Kipenga. Mapumziko mafupi, tunarejea hapa. Kuna story ya Ramadhani Kabwili na nimeona kuna counter attack imefanyika tayari kwa mitandao ya kijamii.